Karibuni tena Ganaz Media. Katika siku ya leo tunakuleteni kipindi maalum kabisa, tofauti na vile vya kawaida, si usajili wala si uhamisho. Tutazungumzia utabiri wa msimu ujao, zikiwa zimesalia siku chache kabla ya mtanange wa ligi kuu ya England kuanza tena. Tutatabiri mambo mbalimbali, lakini kabla ya kuingia kwenye yale ya utabiri, tunatoa tahadhari. Tunaposema prediction au utabiri, hatumaanishi ule wa kiganga, la si hivyo, yani kupiga ramli na mambo kama hayo. Vile vile hatumaanishi kusema kwamba tunajua yatakayotokea mbele, bali tunatumia ujuzi na uzoefu baada ya kuiangalia Premier League kwa muda wa miaka 28 kuanzia 1996, viwanjani kwa kwenda kwenye TV kuzungumza na watu na kadhalika. Tunatumia uzoefu wetu na kujaribu kuelezea nini kinawezekana kutokea. Hii ni video ambayo inakufanya aidha unakuwa genius au unakuwa idiot, kulingana na kwamba msimu utakapomalizika umepatia mambo mangapi. Mungu akipenda, itakapomalizika msimu tutarejea tena kuireview video hii kuangalia mangapi tumepatia na mangapi tumekosea. Kwa hiyo lengo ni kujaribu kupata mengi iwezekanavyo. Kwa hiyo tutakayotabiri ni yale ambayo tunayaamini kabisa ndani ya nyoyo zetu. Baada ya kusema hayo, tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili channel yetu ikue na wewe uweze kuzipata video zetu kwa urahisi. Vile vile tufuatilie kwenye social media, hasa hasa Insta, Twitter na TikTok, kwani huko tunaweka vionjo mbalimbali vinavyohusiana na channel yetu. Na jina langu ni Mani Mohammed. Kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukizungumzia swala zima la utabiri wa Premier League msimu wa 2024-25. Kwa kwanza, kabla hatujatabiri, tunatabiri nini? Cha kwanza, timu 10 bora, timu 3 zitakazoshuka daraja, mfungaji bora, mchezaji bora, manager bora na golikipa atakaye win glove ya dhahabu. Kwa hiyo hayo ndiyo tutakayoyatabiri. Sasa katika utabiri wetu tutagawa timu mafungu au makundi manne. Kundi la kwanza ni title contenders, timu zipi ambazo nadhani zitakuwa katika kinyang'anyiro cha ubingwa. Kundi la pili ni European qualification, baada ya kupatikana ubingwa ni timu zipi zitajaza nafasi za Champions League 3 zilizosalia baada ya bingwa, nafasi 2 za Europa League na nafasi 1 ya Conference League. Kwa hiyo timu 7 za mwanzo. Kundi la tatu ni zile zilizosalia kumalizia top 10. Kundi la mwisho ni zile ambazo zitakuwa katika kinyang'anyiro cha kuepuka kushuka daraja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo tutapresent top 10 yetu pamoja na timu zitakazoshuka daraja. Tuanze na title contenders, timu ambazo zitakuwa zinagombania ubingwa. Tunaamini timu zitakazogombania ubingwa ni 3 tu: Arsenal, Liverpool na Manchester City. Liverpool will be very much an outsider. Nadhani ndio timu ambayo ita drop kwenye race mapema kuliko mbili zilizosalia. Kwa sababu ina manager mpya, japokuwa ameonyesha kufanya vizuri, lakini meno ya Premier League ni makali sana kwa yeye kuingia straight na kuweza kuwa title contender, serious title contender mwanzo mpaka mwisho wa ligi, hata kama hatoshinda kwa ligi. Naamini Arne Slot timu yake itaondoka mapema kwenye race ya Premier League. Sasa tuzipange. Bingwa the Gunners. Huu ni msimu wa Arsenal. Hivyo ndivyo imani yangu ilivyo. Kwa nini? La kwanza, Arteta alipochukua timu misimu minne na nusu iliyopita, alikuja na ile phrase trust the process. Yani amini kile ambacho tunakijenga au amini mchakato wetu. Rough translation. Katika trust the process, Arteta aliweka 5 phases. Baada ya miezi 6 ya mwanzo ile akashinda FA Cup, ndio akatangaza trust the process, akasema tutapita kwenye hatua 5, phases 5. Hii ndo phase ya mwisho. Kwa hiyo huu ni msimu wa Arteta kudeliver kile alichokiahidi. Sababu nyingine, Arsenal imekuwa ikiaddress problem season after season.
Msimu uliopita, pamoja na kwamba wameukosa ubingwa kwa pointi 2 tu, tatizo moja kubwa zaidi kwa upande wangu nililoliona mimi ni kwamba Arsenal ilikuwa haitengenezi nafasi nyingi upande wa kushoto. Hiyo problem imekuwa addressed kwa kumsajili Riccardo Calafiori, kwani left back ilikuwa ndio big problem kwa Arsenal. Wachezaji wengi wamecheza pale na wamepata matatizo. Safari hii wamemsajili Riccardo Calafiori ambaye naamini atatatua matatizo kama hayo iwapo center back ataumia au left back anahitajika. Ana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo hiyo problem imekuwa addressed. Kuimarisha upande wa kushoto na kuja Riccardo Calafiori. Tunategemea Arsenal itamsajili Mikel Merino. Bado mazungumzo kati ya klabu mbili za kuwezesha kumvusha Mikel Merino kuja Arsenal, mazungumzo bado yanaendelea. Kama tunavyoelewa, makubaliano baina ya Arsenal na mchezaji mwenyewe tayari yameshafikiwa. Kwa hiyo hiyo itakuwa imesha address upande wa kushoto, ile kutengeneza chance na kuwa stable pande zote mbili na timu ikaweza kubalance. Sasa kabla sijaendelea, wewe ndugu mtazamaji, kama haukubaliani na prediction zetu, weka prediction zako kwenye comment tuone namna gani tunatofautiana. Huna haja ya kueleza sababu, itakuwa vizuri ukifanya hivyo, lakini sio lazima. Niwekee tu wewe unadhani nani atakuwa bingwa, nani atachukua nafasi ya pili, ya tatu, ya nne na kadhalika. Tuingie kwenye nafasi ya pili, obviously Manchester City. Lakini Manchester City imetoa ubingwa mara 4 mfululizo na ndani ya miaka 6 mara 5. Vipi tunaiweka nafasi ya pili timu kama hiyo? Kuna sababu moja au mbili hivi ambazo tunadhani Manchester City haitochukua ubingwa kwa sababu hizo. Ya kwanza ni tabu kuwa motivate wachezaji ambao wamesha achieve kila kitu. Kwa hiyo Pep Guardiola atakuwa na kazi ngumu sana kuwa motivate wachezaji kama Kyle Walker au Kevin De Bruyne ambao walikuwepo kwenye kikosi tangu misimu yote 6-7 iliyopita na wamechukua kila kombe. Sasa kuwa motivate hawa wawe na hamu ya ubingwa, waweze kutoa ile 110% inapohitajika uwanjani ni vigumu sana. Hilo moja. Lakini la pili, key players, ukimwondoa Erling Haaland, key players wa Manchester City wanaanza kuteremka. Tuanze na Kevin De Bruyne. At his peak, Kevin De Bruyne alikuwa na assist 20 ndani ya msimu mmoja kwenye Premier League peke yake. Ni record 20 assist. Wachezaji watatu tu wamefikisha hizo: Kevin De Bruyne, Mesut Ozil na Thierry Daniel Henry, Premier League GOAT. Hakuna mwingine aliyeweza kufikisha idadi hiyo ya assist ndani ya msimu mmoja. Lakini msimu uliomalizika Kevin De Bruyne alikuwa na injuries na ameishia na assist 10 tu. Kwa hiyo Kevin De Bruyne yule wa treble winning Manchester City sio huyu tutakayemuona msimu ujao. Huyo mmoja. Wa pili, Kyle Walker, pesi inaanza kupotea, umri unaanza kumkamata. Kyle Walker wa sasa hivi sio Kyle Walker wa miaka 3 nyuma. Mwingine John Stones. John Stones tuliyomuona miaka ya nyuma ile anapiga center half alafu ana invert na kuwa midfield, anaingia kwenye pockets na kuanzisha zile attack na kupanda. Sio John Stones yule tutakayemuona safari hii. Siamini kama bado John Stones has it in him to play like that. Na kuna wachezaji pia wameuzwa along the way, wawili watatu. Na sababu ya tatu ambayo nadhani itaiathiri sana Manchester City ni 115. Kesi 115 zinazowakabili. Premier League imeshatangaza kwamba kesi hiyo itaanza mwezi Septemba na hukumu itatolewa Januari mwakani. As long as kesi hiyo ina hang over their head, Manchester City watakuwa hawana raha. Inaweza ikawaathiri kisaikolojia kuanzia mameneja mpaka wachezaji na wote wanaohusika na timu hiyo. Japokuwa hatusemi kwamba kwa sababu wachezaji hawatakwenda kwenye kesi, lakini watakuwa wanafuatilia kwa ukaribu, na sioni ni jinsi gani Manchester City inaweza ikajiokoa na mashtaka 115, sio mawili, sio matano, 115. How are they going to get themselves out of this without being punished? Kwa hiyo nadhani hili litawaathiri kisaikolojia na pengine kwa kuadhibiwa. Hatuwezi kujua nini kitatokea. Wanaweza wakakatwa point, wanaweza wakashushwa daraja, wanaweza wakapigwa fine, na kuna adhabu nyingine nyingi tofauti zinaweza zikatokea. Hayo yataathiri sana Manchester City na sioni kama itaweza tena kuchukua ubingwa ndani ya mazingira niliyoelezea. Nafasi ya tatu, obviously Liverpool.
Now Liverpool tunakuwa na mashaka kidogo kwa sababu ya mabadiliko ya management na usajili. Tuanze na mabadiliko ya management. Kama tunavyojua kwamba Jurgen Klopp alikuwa legendary manager na ameondoka. Kwa hiyo Arne Slot ana kiatu kikubwa sana kujaribu kukivaa na kiweze kumfaa. Yani tunachomaanisha kwamba kazi aliyoifanya Jurgen Klopp ni kubwa. Kwa hiyo kuja kwa Arne Slot kunamfanya awe na kazi kubwa sana. Lakini dalili za mapema zinaonyesha kwamba Arne Slot anafanya kazi nzuri, na ndio maana tumewapa nafasi ya tatu Liverpool. Kwa nini anafanya kazi nzuri? Matokeo ya pre-season ya Liverpool yamekuwa mazuri, matayarisho yao, na tumeona style tofauti na ile ya Jurgen Klopp, lakini ina work mpaka sasa hivi. More importantly, wachezaji wametoka na kueleza kwamba, na wamekuwa makini sana wasije wakamvunjia heshima Jurgen Klopp katika kulieleza hili. Wamesema sasa hivi wanaenjoy mazoezi na matayarisho wanayoyafanya chini ya Arne Slot. Kwa hiyo Arne Slot atakamata nafasi ya tatu. Kwa hiyo hizo ndio nafasi tatu za title contenders. Sasa tuingie kwenye lile kundi la pili la timu zitakazogombania nafasi ya mwisho ya Champions League, yani nafasi ya 4, nafasi 2 au 1 kutegemeana na nani atakuwa bingwa wa FA Cup, kwani bingwa wa FA Cup ikiwa ni timu ambayo tayari imesha qualify, ina maana nafasi mbili imesha qualify kwenye Champions League. Kwa hiyo nafasi mbili, ile ya 5 na ya 6 zinakuwa ni nafasi za Europa League, na ya 7 inakuwa ni ya Conference League. La kama FA Cup imechukuliwa na timu ambayo haija qualify Champions League, maana yake ni kwamba nafasi ya 5 inakuwa ya Europa League, ya 6 inakuwa ya Conference League, wa 7 hachezi Europe. Sasa tuzungumzie nafasi hizo. Nafasi ya 4 ni ngumu sana kuitabiri kwa sababu kuna timu kadhaa, hizi zote nilizoziweka kwenye kundi hili, yani Newcastle United, Aston Villa, Manchester United pamoja na Tottenham Hotspur, zote zina nafasi ya kushika nafasi hiyo. Tottenham kumnunua Solanke kutawaimarisha sana. Manchester United kama tunavyoelewa imesajili wachezaji wawili wengine very exciting kama Leny Yoro, Mazraoui na De Ligt, very exciting. Hata Joshua Zirkzee nadhani is a very good signing. Kwa hiyo ni usajili mzuri Manchester United wamefanya. Yani tunaona yale mabadiliko ya nje ya uwanja ya Manchester United yanaleta yana malengo tofauti na miaka kadhaa iliyopita. Manchester United ilikuwa inaonekana kama kwamba ni club haina mwelekeo miaka hii ya karibuni. Na nyingine ni Newcastle United ambapo ni timu nzuri, lakini msimu uliopita ilikuwa na bahati mbaya sana ya injuries, lakini pia ilishiriki Europe Champions League. Kwa hiyo mara nyingi timu ambazo zina squad ndogo zikicheza Champions League zinakuwa stretched. Sasa na hilo ndilo ambalo litawakuta Aston Villa, japokuwa Aston Villa imefanya usajili mzuri vile vile. Namba 4 ni ngumu sana, lakini tumeamua kuiweka Manchester United kwa sababu ya ile ambition na ile hali iliyo ndani ya club sasa hivi inaonekana Manchester United wanataka kurejea katika hadhi yao. Kwa hiyo namba 4 tunaiweka Manchester United. Kwa hiyo 4 Champions League teams zimetimia. Ya 5 Tottenham Hotspur. Nadhani usajili wa Solanke utawasaidia sana. Solanke na Son mbele, na Dejan Kulusevski, nadhani Tottenham watafanya vizuri msimu huu provided hawana injuries nyingi. Mwaka jana waliathirika kiasi fulani na injuries, hasa alipoumia Destiny Udogie left back wao. Kwa hiyo hiyo nafasi ya 5 ambayo ni ya Europa, nafasi ya pili ya Europa au labda ya Conference kutegemeana na matokeo, tunawaweka Newcastle United. Newcastle United watamalizia nafasi hiyo, na nafasi ya 7 itakwenda kwa Aston Villa. Kama nilivyosema, Aston Villa itakuwa stretched sana. Sasa tuingie kwenye kundi litakalomalizia nafasi tatu za mwisho katika top 10. Tumeweka timu 5 hapa: Chelsea, West Ham, Brighton, Brentford na Fulham. Nafasi ya 8 itachukuliwa na Chelsea. Labda wengi mtadhani kwa nini Chelsea nimeishusha sana, kwa sababu msimu uliopita kwanza haikufanya vizuri, ilimaliza nafasi ya 7 au ya 6 kama hivi. Ndio maana msimu huu wanacheza Conference, hawachezi Champions League au Europa League. Sasa kwa nini nimeiweka hapa Chelsea?
Chelsea haiimarishi kikosi, inaleta matatizo zaidi kuliko mafanikio. Mfumo wa Todd Boehly sidhani kama unafanya kazi. Tutatoa video nzima kulielezea hili. Stay tuned, soon inakuja Mungu akipenda. Lakini kwa kifupi ni kwamba Chelsea imesajili wachezaji zaidi ya 10 kwa makisio ya haraka haraka. Wengi katika waliosajiliwa, ukimwondoa Pedro Neto labda na Kiernan Dewsbury-Hall, wengi hawataingia kwenye first 11 ya Chelsea. Make no mistake kwamba Chelsea tayari ina squad nzuri. Lakini again, mwaka jana walisajili wachezaji wengi sana. Labda ni mnukuu Klopp, maneno aliyozungumza miaka miwili iliyopita, na paraphrase, sisemi neno kwa neno. Klopp alisema Chelsea huwezi kuimanage. Kwa nini alisema hivyo? Unaleta wachezaji zaidi ya 10 wapya kwenye timu. Ile kupata combination, kupata kuelewana, kujuana, kuelewa mfumo wa manager ni kazi sio ndogo, inachukua muda. Msimu uliopita walileta wachezaji wengi sana, nadhani walisajili wachezaji karibu 17, wakaleta na manager mpya Pochettino. Half ya kwanza ya season Chelsea imecheza vibaya, mwisho mwisho wameanza kuchanganya, wameanza kumuelewa manager, wameanza kuelewana wachezaji. Pochettino kafukuzwa. Wanaanza upya tena. Kaja manager Maresca, Enzo Maresca. Jambo la kwanza, sio proven manager, hajawahi kushinda kitu chochote mbali ya kuipandisha kushinda championship, yani team daraja la chini ya Premier League. Na okay, amekaa na Pep Guardiola, lakini it doesn't mean kila mwanafunzi aliyekaa kwenye darasa zuri atakuwa tena mwanafunzi mzuri. Wako wanaofeli na wanasoma shule nzuri. Kwa hiyo Enzo Maresca bado haja prove. I'm not saying Enzo Maresca ni manager mbaya, lakini tunachosema kwamba hajaonyesha kiuhakika uwezo wake. Kwa hiyo hatujui nini cha kutegemea, lakini hatuoni kwamba ni authoritative manager ambaye ataiweza kuiweka timu pamoja haraka sana na kuweza kucheza vizuri. Hatulioni hilo kama litatokea, pamoja na kwamba Chelsea ina very good quality players wengi tu, na I hope this time wata stay injury free, kwa sababu mwaka jana waliathiriwa sana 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 na majeruhi. Kwa hiyo Chelsea nafasi ya 8, nafasi ya 9 ni West Ham United. Nafasi ya 10 na ya mwisho kuna Brighton, Fulham na Brentford. Fulham imepoteza wachezaji muhimu sana. Tosin Adarabioyo amekwenda Chelsea, Olise amekwenda Bayern Munich. Japokuwa wamemsajili Emile Smith Rowe, lakini ni vigumu sana. Lakini kutokana na uwezo wa meneja wao nadhani nafasi ya 10 itakwenda kwa Fulham. Brighton wamempoteza De Zerbi. Kwa hiyo pamoja na kwamba Brighton ina culture nzuri sana ya kukuza vipaji na hivi na vile, hatuoni kwamba wataweza kufanya vizuri sana wakawepo kwenye top 10. Hiyo ndio prediction ya top 10. Sasa tuingie kwenye kushuka daraja. Hapa tutakwenda haraka haraka sana. Timu zitakazoshuka daraja kwa ufupi ni zile zilizopanda. Ya 20 na ya mwisho itakuwa ni Ipswich Town. Ya 19 ni Southampton. Timu mbili hizi hatudhani kwamba zina vikosi na mameneja wa kuwawezesha kubaki kwenye ligi. Chochote kinaweza kutokea, lakini huo ndio utabiri wetu. Leicester City imempoteza key player Kiernan Dewsbury-Hall, vile vile imempoteza Enzo Maresca manager, na ina matatizo na PSR, Profit and Sustainability Regulation. Huenda, hatuwezi kujua nini kitatokea, lakini huenda Leicester City ikakatwa points nyingi na mashtaka mawili nadhani. Kwa hiyo hatuoni jinsi gani Leicester City wataweza kusurvive kwenye Premier League. Sasa tumalizie kwenye utabiri wa mambo mbalimbali nje ya klabu. Kwanza, Golden Boot. Ile halina mjadala, Erling Haaland tena. Msimu wa kwanza alipokuja Haaland kwenye season kapiga bao karibu 56. Msimu uliomalizika kwenye ligi peke yake alikuwa na goli 27, alikuwa na injuries ndio 27, 2 golden boots in a row. Tunadhani hii itakuwa ni ya tatu na anaelekea kuivunja rekodi ya Thierry Henry. Kwa vile tumetabiri Arsenal itatwaa ubingwa, player of the season atatokea Arsenal. Sasa ni kati ya wachezaji wanne: Declan Rice, Bukayo Saka, Martin Odegaard na William Saliba. Kuna outsiders wengine kadhaa, lakini nadhani hao ndo key player Arsenal. Maybe Gabriel an outside shout. Hatujui nini Riccardo Calafiori atafanya. Ni vigumu sana. Nadhani Saliba, Odegaard na Bukayo Saka. Nitakwenda na captain Martin Odegaard. Nadhani atakuwa na mchango mkubwa sana kwenye ubingwa tunaotarajia msimu huu. Kwa hiyo Martin Odegaard player of the season, wengine wanaoita MVP, most valuable player. Premier League wenyewe wanaita POTS. Na Golden Glove, goalkeeper bora, David Raya ata defend easily naamini, kwa sababu bado Arsenal tayari ilikuwa ni defense bora msimu uliomalizika. Wame add Calafiori, center back partnership ya Gabriel na Saliba is next to none. Kwa hiyo bado tunaamini Arsenal wata keep clean sheets nyingi, 16 za Raya msimu uliopita na Ramsdale alikuwa na 2, 18 msimu huu tuangalie baina ya 16 mpaka 20 hivi. Nadhani tumekamilisha kila kile ambacho tumedhamiria kukitabiri. Tunakumbusha tena, kama kuna sehemu ambayo hukubaliani na sisi, weka kwenye comment utabiri wako wewe, nani bingwa, nani watakuwa kwenye top 4, nani watashuka daraja, nani atakuwa mchezaji bora, nani atakuwa mfungaji bora na kadhalika. Kwa hiyo weka utabiri wako kwenye comment. Jina langu ni Mani Mohamed na kushukuruni sana tena sana tena sana kwa kutuangalia. Msisahau kusubscribe na kutufuatilia TikTok, Insta na X au Twitter.